Soko la jioni limesitishwa na Baraza la Manispaa ya Mjini Magharibi ili kuweza kupunguza msongamano kwa lengo la kuweza kujikinga na gonjwa hili la korona ambalo kwa sasa lipo nchini. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mstahiki meya wa jiji la Zanzibar Khatib Abdrahmani Khatib amesema kuwa kama Baraza la Manispaa wamesitisha soko la jioni katika soko la Darajani kutokana na soko hili kuwa na msongamano mkubwa wa watu hadi pale hali itakapokuwa ya kawaida. Hivyo wafanya biashara watafanya biashara zao kuanzia asubuhi hadi saa 12 za jioni na sio kama ilivyozoeleka hadi saa 4 za usiku.
Jana serikali yetu kupitia Wizara ya Afya imetoa tamko la kuwepo kwa maradhi ya korona katika nchi yetu. Na sisi kama Baraza la Manispaa mjini tumeamua na sisi kurespond kutokana na miongozo ambayo imetolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya kwa upande wetu, na tumeamua kama ifuatavyo kwamba sasa lile soko letu la jioni ambalo wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara zao mpaka saa 4 ya usiku, tumeamua kulisitisha mpaka hapo baadaye mambo yatapokuwa yamerudi katika hali ya kawaida. Na vile vile tumesema kwamba kuanzia kesho swala hilo ndio litafanyika. Najua leo kwa muda huo wenzetu washajitayarisha, kwa hiyo leo tunaimalizia, lakini kesho hatutakuwa na soko lile la usiku, na hii ni moja katika jitihada za kupunguza msongamano katika maeneo yetu haya.
Aidha, amesema kwa muda ambao wafanya biashara watakuwa wanafanya biashara kwenye maeneo yote ya kuingia sokoni, kutakuwa na maji na sabuni kwa ajili ya kukosha mikono watu wote wanaingia maeneo hayo, pamoja na kuwataka wananchi kuacha kudharau ugonjwa huu.
Tumeamua kwamba katika masoko yetu haya kwenye zile entry point zote, basi tutaweka angalau sehemu za kunawa mikono kwa watu ambao wanaingia mle masokoni. Kama mnavyojua kwamba mikono hiyo inashikashika vitu vingi, basi angalau na sisi tuwe tunasaidia public kidogo katika swala hilo, ili waende kupata mahitaji yao kwa njia ambayo kidogo itakuwa ni salama. Lakini sasa jingine nitoe wito tu kwamba jamani, tufate miongozo iliyotolewa na serikali na Wizara ya Afya ili tuhakikishe kwamba haya maradhi hayatosambaa katika nchi yetu na katika mji wetu. Tujitahidini sote kwa pamoja bila ya kudharau. Kama tunavyoambiwa, mikusanyiko isiyokuwa na lazima basi tuepukane nayo, na yale mambo mengine yote ambayo yanapelekea watu kupata haya maradhi, basi jamani tujitahidi, kwa sababu tukiyaweza kuyakinga sasa, basi kwa muda mfupi hali yetu ya maisha itarudi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini Magharibi Saidi Juma Ahmada amewataka wafanyabiashara kutii agizo la serikali na kuwataka wananchi kudumisha usafi wa mazingira yao na bila kusahau kukosha mikono kwa sabuni kila wakati.
Mimi niseme tu kwamba hatua hizi ambazo zinazochukuliwa katika kukabiliana na maradhi haya ya korona zinapaswa kila mmoja afahamu kwamba nini serikali inafanya, na tunapaswa sote tufahamu na tutii maagizo yanayotolewa na serikali. Hapa tupo Baraza la Manispaa, moja ya mikakati ambayo tumeiona kwamba katika masoko yetu kunakuwa kuna msongamano mkubwa. Kwa hiyo tumeona tuchukue njia sahihi kabisa, nini tufanye, shughuli za kijamii ziendelee bila kuleta athari kiuchumi kwa wananchi, lakini jambo kubwa, muda gani tupunguze zile huduma especially kwa wale wafanyabiashara. Ifike wakati tukaona ni vyema tuzingatie muda wa kufanya biashara. Lakini sambamba na hili, kwa kuunganisha, tuhakikishe tunaimarisha usafi wa mazingira yetu, ambavyo tunaona sasa hivi mvua za masika zimeshaanza, swala la usafi linahitajika. Sisi Baraza la Manispaa tunazidi kuimarisha mikakati yetu ya usafi wa mji. Kwa hiyo Liende sambamba katika kuona kwamba mazingira bora ya usafi, lakini vile vile hata katika mfumo mzima wa kujikinga tunatakiwa kila wakati ama kila baada tunawe mikono yetu kwa sabuni ama kwa maji maalumu niseme, ama tunaita sanitizer.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.